Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Leo hii nimepata nafasi ya kumtembelea mkurugenzi wa Afiki Design. Hawa ndio waliohusika na kubuni jezi za Simba ambazo tumezishuhudia zikizinduliwa kunako siku juzi pale katika Morogoro kule Mikumi, na nakwenda kuzungumza naye mambo mengi, atatuelezea namna ambavyo alipewa dili hili na vitu vingine vingi. Karibu sana katika mahojiano haya, ninaamini utayafurahia na kuenjoy. Huyu ni Theobald Cosmas, atakwenda kutuelezea vitu vingi zaidi. Habari?
Asante sana dada.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo jema zaidi.
Naam.
Hongereni kwa jezi nzuri za Simba.
Tunashukuru kwa kuwa mwamko umekuwa ni mzuri. Sivyo ambavyo tulitarajia, lakini tunashukuru sana wana Simba wametupokea salama na wamependa kazi tuliyoifanya.
Ndio, ni mara ya kwanza mlitarajia mapokeo haya?
Tukutarajia mapokeo haya kwa sababu hii ni bidhaa ya sanaa. Kwa hiyo sanaa ina perceptions nyingi sana. Kuna watu ambao wanachukua muda kulijua hili jambo ni zuri, afu kuna watu tu pindi inapotoka wanajua kabisa hili jambo ni zuri. Kwa hiyo tulikuwa optimistic katika matokeo na kwa kweli wana Simba wametufurahisha na wametusurprise kwa kuwa wamepokea uzi ulio bora na uzi wenye quality bora kabisa. Ndio.
Wakati Simba wanaofuata na mkaanza mazungumzo na wakiwa wanahitaji huduma yenu hii, na kulikuwa kuna ugumu ama kulikuwa kuna urahisi? Kwa kuwa kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia Simba wamekuwa wako chini zaidi linapokuja swala la jezi.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru na kutambua mchango wa Sandaland The Only One. Sio tu kwetu Afiki, lakini pia katika maendeleo na ukuaji wa mpira nchini. Sisi na Mr. Sandaland The Only One kampuni tulianza mahusiano yetu katika jezi za timu ya taifa. Kama utakuwa ni mshuhuda mzuri, jezi zetu za timu ya taifa, sisi kama Afiki tulipewa kazi ya kubuni jezi za mazoezi, lakini pia na jezi za kusafiria.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na ubora tulioonyesha kwenye jezi za timu ya taifa, then ikawa ni rahisi kwa wao kutuamini kuweza kwenda kufanya kazi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ugumu sana kutokana na kwamba tulikuwa tumesha prove kazi ya kwanza ambayo tulikuwa tumepewa ya timu ya taifa.
Mnapokwenda kufanya kazi na watu ambao kama Simba ambao kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo awali wametoka kupigwa sana kwenye jezi na Young Africans na ndizo zinakuwa jezi zenu za kwanza, watu wanatamani kuona kitu gani kipya kinakuja, pressure iliyokuwepo katika maandalizi.
Unakwambia kama hauko tayari for the big stage, that means huwezi kuhandle pressure. Sisi tulijua kwamba pressure haitatusumbua kwa sababu tulikuja kwenye taasisi ambayo branding yao kwenye upande wa jezi hakuna mtu ambaye alikuwa tayari ashaielezea. Kwa hiyo tulisema tunaanza kwanza kwenye introduction, kuitambulisha brand ya Simba. Kwanza watu wajue historia, watu wajue image, wajue na ukubwa wa Simba kupitia content za jezi ambazo tutazibuni.
Ndio.
Kwa hiyo tulijua kabisa this is an introduction phase. Kwa hiyo ukisema pressure, nafikiri pressure labda iwe msimu ujao. Lakini kwenye upande wa kuintroduce ambacho tulitaka kukileta sokoni kulikuwa kuna pressure kwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa jambo geni kwenu.
Halikuwa jambo geni kwetu.
Tuzitazame jezi zenyewe, ziko tatu, ya nyumbani, ugenini na ile nyingine kwa haraka haraka waga tunatumia lugha ya akiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmetumia muda gani kuzibuni? Zina utofauti ingawa ile nyekundu na ile nyingine ya blue zinafanana kidogo.
Ndio. Tumetumia takriban muda wa mwezi mmoja kwa sababu kwenye process ya kubuni kuna kitu kinaitwa mind mapping. Mind mapping ni research ambayo mnaifanya. Mnakusanya data zote za klabu, mnakusanya maoni mbalimbali ya watu wanatizama vipi taasisi kama ya Simba Sports. Unakusanya na una imagine mwelekeo wao kuelekea msimu mpya. Then ukishafanya hicho, tunawasilisha kwa kampuni ya Sandaland The Only One kwamba jamani, Sisi tunaamini concept yetu kwa msimu huu twende hivi.
Ehe.
Then tukishawasilisha hiyo concept, kutokana na wao ni wazoefu kwenye upande wa biashara ambao wanajua kipi kitauza na kipi hakitauza, tunashauriana.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Then hapo tunaleta mock-up presentation. Tukishaleta mock-up presentation zinaenda kwa ajili ya sample production.
Mm.
Sample production ni ile hali ya kwamba kile ulichokibuni kinaenda kuwekwa sasa kwenye fabric.
Mm.
Sasa kishawekwa kwenye fabric kinarudishwa, yanatolewa machapisho mengi ya quality nyingi.
Mm. Mm.
Then mnakaa na jopo lote. Mshakaa na jopo lote, then mnaamua sasa, bwana, kipi ambacho kitaenda sokoni na kipi ambacho hakitaenda sokoni.
Mm. Sokoni.
Kwa hiyo takriban tunaongelea muda wa wiki 3 mpaka wiki 4, kizidi sana mwezi mmoja na nusu.
Mm.
Kwa hiyo tulivyotafuta mwezi wa pili, kazi tulishaimaliza mpaka tarehe 20 mwezi wa 3 hivi. Kazi ilikuwa ishaisha na imeenda kwa ajili ya production.
Mm. Kwa nini jezi ya bluu na nyekundu zinafanana?
Kwa ajili jezi ya blue na nyekundu zinafanana. Kama tulivyosema, tulikuja na two concepts. Concept ya kwanza ni lazima mwana Simba akumbushwe utajiri wa klabu ya Simba. Na tunapozungumzia utajiri wa klabu ya Simba, ndio ile tunazungumzia intangible assets, zile mali zisizohamishika.
Mm. Mm.
Mali zisizohamishika zinahusiana na rekodi za Simba.
Mm.
Na lazima tumkumbushe mwanachama wa Simba, ushabiki wa Simba, yule anayojua au yule mgeni kwenye timu ya Simba kwamba jamani, Simba imeshakuwa kubwa sana hapa Afrika.
Mm. Mm.
Sisi ndio tumeutangaza mpira wa Tanzania kuelekea kwenye level ya bara la Afrika.
Ndio. Mm.
Alafu concept ya pili, tu focus na mashabiki. Tukisha focus na mashabiki, tunarudisha ile connection ya mashabiki wajihisi kwamba wao ni moja wa wamiliki wa klabu hii.
Mm. Mhm.
Kwa hatukutaka kuja na concept tatu.
Mm.
Tulisema kwanza tukumbushe historia na utajiri wa Simba, alafu pili tuwa focus mashabiki ya kuwashukuru waweze kujiona kwamba ni part and parcel ya hii club.
Mm. Na ndio maana kwenye jezi kama kuna ile moja moja, au ndio mlikuwa mnamaanisha hicho kitu?
Aha, sasa kwenye jezi ya home na jezi ya away kuna ile pattern.
Mm. Mm.
Ile pattern imekuwa inspired na aerial view ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio tunaporudi katika utajiri wa klabu ya Simba. Simba ni tajiri sana kutokana na matokeo chanya ambayo imekuwa nayo.
Mm. Ndio.
Nafikiri ni moja ya klabu au kama sio klabu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki umewahi kuzifunga timu ambazo watu hawakutegemea kwamba watafungwa hapa.
Mm.
Kuna timu kama za Al Ahly, kuna timu kama Wydad Casablanca, kuna AS Vita, kuna Kaizer Chiefs, wote wamekuja kwa Benjamin Mkapa wamefungwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Waingereza kule wanaweza kusema kama ni Anfield, Liverpool na Anfield.
Mm.
Kwa hiyo Benjamin Mkapa ika create ile dominance fulani, atmosphere fulani, yani ikaonekana kama hii ni nyumba ya Simba au Lions Den, kwamba mtu yote anaenda kukutana na Simba anaweza akafungwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ile aerial view, ukiacha ule uwanja wenyewe ambao watu wanachezea mpira, kuna zile laps ambazo zinazunguka ule uwanja wa kijani kwa ajili ya wanariadha au Olimpiki.
Mm. Mm. Ndio.
Ile aerial view ukiangalia zile laps ziko kwa round form.
Mm.
Kwa sisi kama wabunifu hatuwezi tukazichora zile round zote zionekane kama hizi ni Olympic laps. Lazima tuzitwist tuonekane kama tumekuwa inspired.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana ile pattern inajirepeat. Kuna nyingine unaweza kuona iko sifuri, nyingine imekaa kama tano, nyingine imekaa kama nini, lakini tumekuwa
Sasa ile tano ndio watu wanasema tano moja.
lakini haionekani vile. Lakini haionekani vile. Lakini tumekuwa inspired na hizo running laps ambazo zinazunguka ile green pitch ya pale uwanja wa Mkapa.
Mm. Mm. Na jezi nyekundu ambayo wengi wameipenda, binafsi mimi mwenyewe, jezi nyeupe ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeipenda, iko tofauti na hizi zingine.
Ndio. Ndio, ndio. Sahihi, sahihi.
Kwa nini?
Ukiangalia kwanza kuanzia kwenye fabric, uzuri wa kampuni ya Sandaland ilituamini mpaka kwenye kushauri upande wa fabric.
Mm.
Kwa upande wa fabric tulishauri method ambayo inaweza kawa applied ku project pattern tulioichora.
Mm. Mm.
Na ukiangalia ile kama ina reflect. Kwanza hatukutaka kutoka kwenye miiko ya mpira kwamba jezi nyeupe lazima iwe nyeupe, isiwe na mambo mengi.
Mhm.
Kwa mbali ukiangalia unaona kama ni jezi ambayo iko plain, lakini kadri unavyozidi kuisogelea ni kama ina reflection, zile patterns zina reflect kama zinawakawaka, ndio ambavyo zinaleta ile attractiveness ya watu wanaona kabisa da, jezi nyeupe ni nzuri sana.
Mm. Mm. Eh, ndiyo. Mm.
Lakini cha pili nafikiri ni emotional side of it. Emotional side kwamba ile jezi imejazwa hisia nyingi sana. Hisia ya kwanza ni kwamba klabu ya Simba imeenda kutambua mchango wa mashabiki, kwa kuwa mashabiki hawa ndio walishinda tuzo ya AFL kwa mashabiki bora Afrika.
Mm. Mm.
Kuna timu ambayo isha kufanya hivyo Afrika hapa.
Mm. Ndiyo.
Lakini cha pili, klabu ilibidi kuonyesha kwamba wanachama na mashabiki mmetusaidia sana katika kipindi chetu kigumu, mmekuwa na sisi hata kipindi chetu cha mafanikio.
Mm.
Na ukiangalia ile jezi nyeupe utaona kama kuna pattern kama ya mawimbi.
Yeah.
Yale mawimbi ni sisi a way of kubuni Kuonyesha kwamba unapocheza na Simba pale pale kwenye pattern namba 1 ya Benjamin Mkapa, unapocheza na Simba uwanjani kote, zile aina za ushangiliaji, zile kelele, zile nyimbo zinazopigwa pale, basi tunazirepresent kama sound waves, kwamba tunateka uwanja mzima.
Ndio.
Hakuna timu inaweza kaja mashabiki wao wakawa dominate mashabiki wa Simba. Na ile jezi kwa nyuma tumejaribu kuweka elements nne ambazo zinaonyesha uniqueness ya mashabiki wa Simba. Ukitaka kuwatambua mashabiki wa Simba, kwanza utaona kispika, pili utaona kibegi, tatu utaona vuvuzela, nne utaona pasi milioni akiwa na kofia yake, unajua kabisa, au utaona kigoma cha King Faida, utaona kabisa huyu hawa ni Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Ehe. Ni Simba.
Kwa hiyo ile ni jezi ambayo tulifanya iwe fan engagement, lakini ni jezi ambayo tulitaka kuweka emotional attraction between mashabiki na uongozi wa Simba.
Hongereni sana. Unajua unavyoelezea hivi, kuna mshabiki amekaa zake tu pale haelewi hata kama hii jezi inavyoletwa hapa kuna watu wameumiza akili huko.
Asante. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Jezi imezinduliwa, lakini kitu ambacho kina trendi zaidi ni sanda.
Ndio.
Nadhani wewe mwenyewe umeona. Watu wanaizungumza sana.
Nimeona kabisa.
Sanda ni kielelezo cha mzabuni ambaye ni Sandaland the own.
Ndio. Sunderland mwenyewe.
Maoni yao katika hili ni wengine wanasema kwamba ikuwa vyema aweke sanda pale, wengine wakisema kwamba ni vyema angetumia logo yake ambayo alitumia kwenye jezi za msimu uliopita. Wewe maoni yako katika hili ni yapi?
Na mimi nafikiri tunajaribu ku raise issue ambayo haikutakiwa kuwa issue kabisa, kwa sababu kama wale ambao tunawaangalia waliotutangulia kwenye in terms of mpira, ubora wa bidhaa, wenzetu wa nje ni watu ambao wanafanya adjustments za hizi brands, logo za hizi brands.
Ndio.
Yani nafikiri kama sisi tumewaangalia watu kama Adidas, leo hii hawaandiki tena neno Adidas, bado inabaki ile logo na hakuna issue about it.
Ndio.
Lakini cha pili ni lazima kuwa kuna growth kwenye branding ya Sandaland kama Sandaland. Ni lazima adapt kwenye creativity ya kuonyesha kwamba hii ni kampuni ambayo msimu uliopita tulibuni jezi na tukaandika hivi, then msimu huu tuna innovate vipi kwenye marketing aspect, tunazungumziwa vipi?
Ndio.
Na nafikiri sisi ni mashahidi kwamba kwa hizi siku mbili ajenda kuu imekuwa hiyo, lakini ndo kampuni iliyozungumzika.
Kwa hiyo mmefanikiwa.
Ehe, ndo kampuni iliyozungumzika kuliko kampuni zote. Lakini cha tatu, tulitaka kuwawahi our counterfeiters, watu wanaotengeneza jezi feki. Nafikiri kabla ya jezi kuzinduliwa, kama kuna mtu alikuwa anafanya counterfeit alikuwa anajua jezi zitakuja Sandaland, lakini anapoona Sanda hata mzigo wake haupeleki tena sokoni, kwa sababu kila mtu ataona kabisa bwana alishakaria, anaona kabisa hii ni feki.
Alishakariri.
Kwa hiyo nafikiri ni sio issue sana kwa wanasimba, cha muhimu ni kufocus kwamba tumezingatia logo ya Simba bado iko pale pale, hatujaibadilisha. Yule Simba sio kama tumemnyoa nywele au tumemweka nyuma ya jezi, hapana, logo ya Simba iko pale pale. Wadhamini wote wamekuwa placed kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ndo main agenda. Lakini hii issue ya Sandaland nafikiri kwenye marketing aspect tumefanikiwa, creativity ya brand ya Sandaland mwenyewe imefanikiwa, na kitu cha tatu tumeweza kuzungumziwa kuliko kampuni yoyote hapa barani Tanzania. Ndio.
Sawa sawa. Haya ni mambo ya marketing hayo, watu mnakuwa na mipango yenu kabisa.
Sahihi.
Mliwahi kufanya kazi na Sheria Ngowi kama sikosei?
Ndio.
Na mlikuwa sehemu ya jezi mbalimbali za Yanga ambazo ushawahi kuzishuhudia huko, na zikawa ni bora na watu wakazipenda zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmeingia sasa kwenye soko la ushindani mkiwa na upande wenu tofauti na ule upande wa Sheria Ngowi. Hii unalizungumziaje?
Ndio. Jambo la kwanza, Afiki haijawahi kufanya kazi na Sheria Ngowi. Afiki ndo kwanza ina mwaka mmoja tangia kuanzishwa kwake. Lakini wapo waajiriwa ambao wako ndani ya Afiki Designs ambao wamefanya kazi na Sheria Ngowi. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo.
Ndio. Mmoja wapo.
Yule ni brother na ni gwiji kwenye masuala ya ubunifu wa tasnia ya Tanzania. Tunamrespect sana na tunamappreciate sana kwa kuwa ameplay mchango mkubwa kwenye maisha yetu, lakini na sisi pia tumeplay mchango mkubwa kwa sababu transformation yake kutokana na alipokuwa na buni mavazi ya suti mpaka kuja kwenye jezi, lazima unaweza uka connect dots kwamba lazima kuna team behind ambayo ili play kwenye hiyo transformation. Lakini cha pili, hatuna competition naye. Kama tunavyosema, tunapoingia sisi kwenye taasisi tuna focus sana na growth ya hiyo taasisi. Atakachokifanya Azam, atakachofanya Yanga haikihusiani na Simba. It's okay watu wa pembeni kuamua kushindanisha, ndo kazi ya sanaa ilivyo.
Ndio.
Lakini sisi kama Afiki tunaangalia kama tumeikuta Simba kwenye state hii, tunaipelekaje kwenye state nyingine?
Tukishaipeleka kwenye state nyingine, tunaipelekaje brand kwenye state nyingine? Kwa tunajicompete na sisi wenyewe. Of course tunaangalia market inachokitaka.
Ndio.
Tunaangalia kwa sababu tunaona watu wanachokifanya kingine. Lakini main focus yetu ni kwamba taasisi yote tunaenda kuifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba tunaizingatia na kuifanya igrow kila siku ikiwa mikononi mwetu kama Afiki Design.
Lakini watu wa nje lazima watawaweka kwenye ushindani kwa sababu tayari mmeshaingia kwenye timu kama Simba na upande wa pili yuko Yanga. Kwa hiyo watu bado wataendelea kukompea hapa katikati.
Sahihi, sahihi. Sababu nature ya hizi timu mbili zote ni kushindana kila siku kwenye kila sehemu. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kuwakataza watu. Kitu kizuri kuhusu haya masuala ya ubunifu, kizuri kinajiuza na kizuri kina mtindo wa kukubalika hapo hapo au kikachukua muda. Kwa hiyo nafikiri at the end of the day bidhaa bora itauzika regardless na matokeo uwanjani yanaweza ka affect pia na mauzo, lakini wanaojua wanajua kwamba bwana, msimu huu klabu ya Simba imepiga hatua kubwa sana kwenye in terms of branding ya jezi zake. Na sio tu kwenye jezi, kuna mzigo unakuja wa merchandise, mzigo unakuja wa training kits. Kuna bidhaa nyingi sana tunazi introduce kwa ajili ya lifestyle ya mashabiki wa Simba, ya kuhakikisha kwanza kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili mwana Simba hata kama anavaa suti basi atakuwa na accessory ya Simba ambayo ameivaa. Hicho ndio kitu ambacho Afiki tunataka kuja kukiintroduce kwenye klabu ya Simba Sports.
Na hizo ni bidhaa ambazo kwa misimu iliyopita tumeziona pia Simba wakiendelea kupitwa na Yanga katika eneo hilo.
Exactly. Sasa kwa sababu sisi ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya kwa muda mrefu, kama nilivyokuambia, tuko na watu wana experience ya miaka 10 mpaka miaka 12.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye engo hiyo ya kuintroduce merchandise kwa ajili ya lifestyle, tumebobea na tumejiandaa na tumeandaa mzigo ambao utawatosha wana Simba na ni mzigo ambao wataupenda sana na watauvaa na wataufagilia kabisa.
Wewe kama mbunifu wa hizi jezi na jezi imetoka, watu wameipokea, lakini jambo kubwa ni namna ambavyo watu wanaendelea kuizungumza. Jezi imetoka mapema tofauti na misimu mingine. Kwako hili umelipokeaje?
Ni one way of kutransform mambo yanavyotakiwa kufanyika. Sidhani kama tunatakiwa tuweke pressure sana kwa wanunuzi wetu kwamba jezi ipatikane siku moja labda kabla ya msimu kuanza. Nafikiri ni rahisi jezi ikiwahi mapema ikawa supplied kila sehemu, watu wawe na wigo mpana wa kufanya manunuzi, sababu ni vipato pia vinatofautiana, unajua. Kwa hiyo nafikiri kwenye kampuni kama Mr. Sandaland Hall wanaliangalia hilo na anajitahidi kusupply hizo products, anajitahidi kusatisfy demand na anajitahidi kufikisha kwa wakati jezi za Simba.
Tukiachana na jezi za Simba pia bado mna jukumu la kubuni jezi za Taifa Stars.
Tunategemea inshallah, inshallah. Nafikiri baada ya performance tuliyoionyesha kwa ajili ya jezi ya Simba, nafikiri hiyo zabuni tutaipata. Ndio.
Na kwa hiyo mara ya kwanza haikuwa ya moja kwa moja.
Haikuwa ya moja kwa moja.
Basi Mungu atasaidia. Na endapo zabuni hiyo ikija, kwa sababu Taifa Stars wapo katika wanawania kufuzu AFCON, lakini pia katika upande wa kombe la dunia nako pia ingawa ni vigumu kufuzu, lakini bado Watanzania pia wana matumaini. Jezi kuonekana wakiwa wamezivaa, alafu designer mkiwa ni nyinyi, hii inawapa nguvu kiasi gani?
Inatupa nguvu kubwa sana kwa sababu kwa muda mrefu sana haya mambo yamekuwa hayafanyiki kwenye policies ambazo ziko rasmi. Kwa in terms ya ubunifu ni kazi ambayo bado haijarasimishwa. Kwa hiyo sisi kupata opportunity ya kufanya kazi na Taifa Stars katika michuano labda ya AFCON au na Mungu akasaidia tukafuzu kombe la dunia, itatu uplift sisi na kuonyesha umati kwamba kuna vijana wanaweza wakaaminika wakafanya kazi nyingi kwa ukubwa. Kwa sababu hakuna kazi kubwa zaidi ya hilo, kuivalisha taifa lako. Kuhakikisha kwamba hata kama kuna wananchi 10, basi wananchi 5 wana hiyo bidhaa, kwa sababu ile haichagui, haibagui. Wewe unaishabikia Simba, unaishabikia Yanga, unaishabikia Azam, at the end of the day wote tutaishabikia Taifa Stars.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia.
Asante sana dada yangu, nashukuru sana Kishamba Media kwa kuweza kuja kufika hapa ofisini. Tunawashukuru sana kwa kututhamini na kutupa muda wenu. Kazi hii tumeifanya kwa collective teamwork. Kwa sababu kwenye ubunifu hakuna mtu anaweza akafanya kitu mwenyewe. Kuna swala la content writing, kuna swala la illustrations in terms of kusketch ile design, Kuna swala la kuwa na mtu wa graphics ambaye anaweza kaifanya design iweze kuonekana kwenye mockup. Then kuna swala la fashion designer ambaye anaweza kaifanya jezi ionekane vizuri kwenye nguo. Kwa kampuni ya Afiki tumejaliwa madesigner nguli wawili ambao pia ni business partners na ni wamiliki wa hii kampuni. Wa kwanza ni Mr. Nadhir Said ambaye ameshiriki kamilifu kuhakikisha kwamba wanasimba wanapata bidhaa bora, na wa pili ni Mr. Kastori Masano ambaye pia ni designer na ni sketcher bora kabisa kwa kutokea Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla hii ni teamwork ambayo imefanyika na watu zaidi ya watatu kuhakikisha kwamba wanasimba wanapata bidhaa iliyo bora.
Hongereni sana.
Asante.
Sawa. Huyo ni Tobas Cosmas kutokea Afiki Design ambao wamehusika na ubunifu wa jezi za Simba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.